المخاطر والمعاثر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين ممتدين إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحباب الله، يا أيها المسلمون، اتقوا الله وأطيعوه، فطاعته أجل نعمة، واتقوه أعظم عصمة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. أيها الأحباب، إن التوحيد أول واجب وأوجب عبادة كتابها الله تعالى على عباده من الإنس والجن. Tauhid ni faradhi ya kwanza, walakini ni ibada ya faradhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amewawekea waja wake miongoni mwa wanadamu na majini. Wa a'dhamu twaa, na tauhid ni tendo kubwa zaidi la utiifu. Wa ajallu hasana, na tauhid ni tendo jema lilokuwa bora kabisa. Wa afdhalu qurba, na tauhid ni tendo lilokuwa bora zaidi la kujitolea. Faman haqqaqahu fi dunya, atakayefanikiwa ima atakayefanikisha katika dunia hii kuwa na tauhid, wa mata alaihi faqad dhamina aljanna, na mtu huyo akafa hali ya kuwa na tauhid, basi mtu huyo amehakikishiwa pepo. Hivyo basi watukufu wa Islam, tuelewe kwanza tauhidi ni nini?
Salli wa sallimu alayhi.
Tauhidi ni kitu gani? Watauhidu huwa, nayo hiyo tauhidi ni ifradullahu wahda, ni kumfanya Mwenyezi Mungu Jalla waala ni wa kipekee, bijamii la ibada, katika ibada zake zote unampa upekee wake Jalla waala. Ayuha almuslimun, neno tauhid ndiyo chimbuko na msingi wa dini, lakini sivyo tu, kwa ajili ya dunia na akhera. Ndiyo maana zikaumbwa pepo na moto. Lakini sivyo tu, tauhid ndiyo wito wa mitume kuanzia kwa Nuhu alayhi salatu wassalam mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waqad tudahirat an-nusus min alkitabi wassunna, kwa hakika yapo maandiko katika Qur'ani na Sunna libayani maana tauhidul ibada, ambayo yameeleza kwa uwazi zaidi maana ya tauhid katika ibada. Qala Allahu azza wa jalla fi muhkamil kitab ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika sisi tumepeleka katika kila umma mtume. Ani'budullah, huyo mtume akifika basi awaamuru umma wake kumwabudu Allah jalla waala. Wajtanibu taghut, na mjiepushe na chochote. Wajtanibu taghut, na mjiepushe na chochote kiabudiwacho kinyume na Allah jalla waala. Hivyo basi watukufu wa Islamu, tuelewe ya kwamba mitume wote walioteremshiwa vitabu basi ilikuwepo ni kwa jambo moja tu, la ilaha illa Allah. Na hii ndiyo hikma ya kuumbwa sisi Binadamu na majini kwa amri ya kumwabudu Allah jalla jalal kwa ikhlas na sina kumshirikisha na kitu chochote kile. Qala taala, wama umiru